Barabara kabisa, ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu ni kwamba mwaka wako wa 2024 umekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu sana, jina langu ni Suleiman Yeri na tuanze taarifa hizi. Rais William Ruto ameelezea baadhi ya mafanikio yaliyoafikiwa na serikali yake katika mwaka wa 2023 akitoa hotuba yake ya kuuaga mwaka wa 2023 na kuukaribisha mwaka wa 2024 katika ikulu ya Nakuru. Rais hakusita kusema kuwa mwaka wa 2023 ulishuhudia changamoto kadhaa ambazo zilichangiwa na msukosuko wa uchumi ulimwenguni, hali ya vita bara Uropa, kupanda kwa kiwango cha riba nchini Marekani, pamoja na kiangazi kikali kutokana na kubadilika kwa hali ya anga. Hata hivyo, amesisitiza kuwa haja ya kubadili mbinu ya kuangazia masuala yanayoathiri taifa.
With our newly crafted global positioning as the home of humankind and a visa-free regime, we are poised to double our tourist arrivals, expand opportunities for thousands of hospitality facilities, and create millions of jobs. This represents the new branding, the new profile, the new narrative to propel the nation we all love to the next level. I urge all Kenyans, especially leaders, to build on the Kenya that celebrates diversity and not ethnic bigotry. A Kenya free of anarchy and violence, and a nation not founded on negativity, but a new positive narrative that is gaining momentum globally. It is important for us to remind one another of what really is at stake. We have come some encouraging way amid enormous challenges and significant difficulties. Our path will be easier, our journey will be faster, and our progress smoother if we all remember that the people of Kenya have interests that dictate our job descriptions and form the terms of our employment. Let us remember this always, and remember that with the new year comes our opportunity to do much more and much better. And that is why I wish every Kenyan, irrespective of their status, irrespective of their station, irrespective of where they live, a blessed, progressive, and successful 2024.
Na wito umetolewa kwa Rais William Ruto kuangazia gharama